Wapenzi wa muziki wa hip hop duniani, album ambayo ipo makilomita ni Khaled Khaled, album ya DJ Khaled ambayo aliachia April 30 mwaka huu. Huyu jamaa ambacho huwa anakiweni sana anapotangazwa juu ya album yake mpya ni the way ambavyo huwa anajua sana kuwapika wasanii wa kufanya nao kazi. Anajua kwenye track hii ni msanii yupi na yupi kikao atafanya kitu positive, na album zote wanatupa combo za wasanii ambao kuwahi kuwasikia wakishirikiana kwa pamoja, ila DJ Khaled anatengeneza linki kati yao. Ni wasanii wachache sana upande wa hip hop ambao hajafanya nao kazi, na hata kwenye album hii ya Khaled Khaled ameamua kuendana na usasa kwa kuiweka generation ya muziki wa sasa, ambapo kina Lil Baby, Da Baby, A Boogie with the Hoodie, Megan Thee Stallion, Cardi B na wengine ameweza kuhusu hapo pia kuiacha CD yake, kama pia kuweka wasanii ambao mara nyingi amekuwa akifanya nao kazi kwenye album zake ambazo aliziachia way back kama Rosé, Drake, Lil Wayne, Jay-Z, Big Sean. Haya ni baadhi ya majina ambayo kwenye album nyingi za DJ Khaled hawezi kuyamiss kabisa, na ndio waliohusu pia kwenye album hii ya Khaled Khaled. Album hii yenye tracks 14 imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu kuachiwa kwake, and kitu positive ni kuwa imeweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200 chart ya album bora za dunia. Billboard wanasema album hii tangu itoke kwenye kaunti zao kuanzia tarehe 30 hadi Mei 6 tayari ishafikisha equivalent units za mauzo 93,000, ukiwa kwa streamed mara milioni 106.8 kama album kiujumla. Hiyo ni pamoja na mjumuisho wa official audio pamoja na video streams kwa single song kutoka kwenye album hii ya Khaled Khaled. Sasa DJ Khaled baada ya taarifa hii kuwa within a week inaenda kushika nafasi ya kwanza album yake, aliweka video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha analia na kisha kuandika hivi: nimelia sana mara kadhaa usiku, machozi ya furaha na maumivu kuitengeneza album hii. Kwa yeyote aliyenitumia ujumbe wake wenye maneno mazuri juu yangu, umenigusa sana. Mungu ni mkubwa, asanteni sana. Kisha akaweka hashtag Khaled Khaled number 1 album in the country na kuendelea. Niliambia timu yangu na waruhusu kurekodi matukio yote, nataka mashabiki zangu kuona ukweli na siku zote kuwa wewe. Kwa ujumbe huu kumbuke DJ Khaled album hii kipindi anaitengeneza alikuwa akituonesha the way ambavyo alikuwa akiipika, kuanzia wasanii ambao alikuwa akifanya nao kazi na hata the way ambavyo alikuwa location akitengeneza cover na baadhi ya videos. Hakuishia hapo, pia alikuja kuweka posti nyingine akimuonesha baba yake akiwa hospitalini kalazwa, na kisha kaandika hivi: baba yangu aliniambia hakuna kama mama yangu, nataka nikuoneshe mtu ambaye ni muhimu kwenye maisha yangu ili mjue kuwa nuru ni kweli. Siku kadhaa kabla ya kuachia albamu yangu niliwatembelea wazazi wangu na namshukuru Mungu baba yangu hali yake ya kiafya inaendelea vizuri. Nipo hivi leo kwa sababu ya wazazi wangu. Mama yangu ni mmoja wa wanawake mashujaa hapa ulimwenguni. Baba, mama nawapenda sana na asanteni. Kuna muda tumekuwa tukipitia magumu, lakini mwisho wa siku tunaifikia nuru. Nuru ni kweli. Mama na baba, we did it. Khaled Khaled, number 1 album in the country. Ule ujumbe ambao ulioandika kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana kwenye siku ya mama duniani. Album ya Khaled Khaled imeweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200 ndani ya wiki ya kwanza, na ukumbuke mwaka 2019 alipoachia album yake The Father of Asahd alilalamikia chati hii baada ya album hiyo kushindwa kushika nafasi ya kwanza ndani ya wiki ya kwanza, na album ya Ego ya Tyler the Creator kuweza kushika nafasi hiyo. Sasa nakuonyesha kipande cha video ni jinsi ambavyo DJ Khaled, Puff Daddy na washikaji wengine walivyo celebrate baada ya kutangazwa kuwa album hii itashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 wiki hii.